إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. Ndugu wa Kiislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeingia katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na sahaba wake Usama ibn Zaid, anatuhadithia kwenye hadithi aliyoisimulia Imamu An-Nasai, vile vile imesimuliwa na Imam Ahmad bin Hanbal na wanazuoni wengine tofauti. Anasema, qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu Sha'ban, sijakuona katika mwezi wowote miongoni mwa miezi ambayo unafunga sana kama mwezi huu wa Shaaban. Miezi ya sunna nakusudia, na sio mwezi wa Ramadhani. Sijaona mwezi wowote mwingine ukawa unaufunga sana kama kuufunga huu Shaaban. Na haishangazi, kwani kuna riwaya sahihi ya upande wa Imam Muslim na Imam al-Bukhari kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu Shaabana kulla, na katika riwaya nyingine kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga mwezi wa Shaabani wote mzima. Bali kuna hadithi nyingine ambayo hiyo kidogo imeashiria ya kusema anafunga ila chache katika siku zake hiyo Shaabani. Ndugu wa Kiislamu, hii ni ishara ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila pakikurubia mwezi mtukufu wa Ramadhan anazidisha ibada na sio kupunguza. Na mwezi ambao uliokuwa watu wanaghafilika kughafilika nao basi ni zaidi Shaaban kuliko Rajab, kwa sababu watu wanatambua kutoka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu. Mwezi wa Rajab ukifatiwa baadaye mwezi wa Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram kutimiza miezi minne. Lakini baina ya Rajab mpaka kufikia Dhulqaada panapita miezi kati na kati hapa. Unapita mwezi wa Shaaban, unafatiwa na Ramadhan na unakuja Shawwal. Kwa hiyo watu baada ya kumaliza utukufu wa mwezi wa Rajab wanaghafilika, wanaona mwezi wa Shaaban sasa na miezi mingine. Kwa hiyo sahaba huyu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu Shaaban, sijakuona ukifunga katika mwezi wowote kama unavyofunga mwezi wa Shaaban, kama tulivyoziashiria hizo hadithi ya kuwa akiufunga wote au akiacha siku chache. Qala, akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhaka shahrun yaghfalu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadan, huo ni mwezi ambao wanaghafilika watu wengi, wanajisahau kufanya ibada na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wanajisahau kukithirisha kufanya ibada za kila aina. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwezi uliokuwa baina ya Rajab na baina ya Shawwal na baina ya Ramadhan. Ukimaliza Rajab unakuja Shaaban, ndio inakuja Ramadhan. Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, na huu ndio mwezi ambao amali za waja zinachukuliwa na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi kwa kweli ninapenda amali zangu zipelekwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa katika ibada ya funga, ili nipate hadhi na heshima maalum Kwa upande wa amali ninazozitenda nyingine tofauti katika mkusanyo wake. Ndugu wa Kiislamu, haya tunayaleta maalum kwa ajili ya kuhimizana kwenye mwezi huu na sio kusubiri ikifika Ramadhani nitafanya hichi nitafanya. Anza sasa hivi, usipoteze hizi fursa. Na hii ni kuzidi kutilia mkazo katika huu mchango wetu ambao tunawasaidia hawa mayatima, ni kuonesha kuwa jinsi gani kuwa Waislamu tutakuwa upande wetu tumejitahidi kuamka na kuona haya mambo ambayo ni muhimu. Tutizame jinsi gani Mwenyezi Mungu ametupa taufiki katika mwezi takriban huu mwezi mmoja ambao tumemaliza mwezi wa Rajab mpaka kufikia siku ya jana tayari, alhamdulillah, alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumeweza kukusanya kiwango cha 4,540,000. Alhamdulillah, tumefanya kazi kubwa, kazi ambayo tutaiona kuwa utukufu wake kupitia aya chache ambazo tutakuja kuzisoma hapo mbele. Ndugu wa Kiislamu, amali za kheri hizi tunatakiwa tuziendeleze, na Muislamu kama tunavyosema siku zote maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashba'u mu'minun min khairin, mu'min hashibi kheri, mambo ya kheri hayamshibishi yeye, anayakimbilia na kuyakimbilia na kuyakimbilia. Na ndiyo maana mitume wakasifiwa, kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wanakimbilia mambo ya kheri, khairati hizi wanazikimbilia. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na wanatuomba kwenye mazingira yote ambayo yanastahiki kwa mu'min na anaompitia. Ndugu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika Surat al-Fajr na viapo hivyo amevikusanya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Baada ya kuwapa viapo hivi, kuapia alfajiri, kuapia usiku, kuapia shafi wal watr, kuapia hizi siku 10 zitakazokuja hapo mbeleni kwenye mwezi wa Ashri Dhilhijja, na kuapia usiku, anauliza Allah subhanahu wa ta'ala, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, hivyo mtu aliyekuwa ana akili anaona uzito uliokuwemo katika viapo kama hivi kuviapia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, sura hii inatupeleka kwenye mambo matukufu sana na inatupeleka katika hali ambayo wanadamu wamepita kwenye mazingira mengi, na amali za kheri ndizo ambazo mwanadamu zinamuinua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amali za kheri ndizo ambazo mwanadamu zinamfutia madhambi yake. Amali za kheri ndizo ambazo zinampanisha daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie miongoni mwa wenye kukimbilia amali za kheri. Baada ya piapo hivyo, anaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara kaifa faala rabbuka biad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Je, kaumu Ad waliokuwa wana uwezo mkubwa sana, kaumu hii habari yake unaijua? Imekufikia haijakufikia? Wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad, na kaumu Thamudi na wao vile vile haijakufikia? Wa Firauna dhil autad, ama kwa upande wa watawala, basi mtawala Firaun haijakufikia habari yake, aliyekuwa ana nguvu, ana serikali iliyokuwa imara na aliyekuwa ana jeshi la kupigiwa mfano halijatokea kiwepesi katika zama za karibu maeneo yake. Hao wote na hasa hasa hao mwisho, alladhina taghau fil bilad, hawa walichupa mipaka katika maeneo yao. Faaktharu fiha alfasad, wakakathirisha kutenda ufisadi. Nini kiliwatokea? Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab inna rabbaka labil mirsad. Allah subhanahu wa ta'ala akawatia adhabu kweli kweli. Allah atuhifadhi. Na hii ni ishara kama anavyoashiriwa mwanadamu kutakiwa kuwa akimbilie mambo ya kheri. Anatahadharishwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtakapoacha mstari uliokuwa umenyoka, basi Allah jalla jalalu anaweza akakutia adabu akakuangamiza kwa njia yoyote anayoamua Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyowaangamiza hawa kaumu zilizopita tofauti zilizotakabbar katika ardhi zikasahau neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla. Ikisha Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia makundi mawili.
Ambayo yote ni makundi ambayo hili limepewa lakini halina shukrani, hili limepewa halijajua kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amepewa mali, ilitakiwa mali hiyo iende katika sehemu ambazo zinastahiki kwa watu waliokuwa wanyonge, mayatima na wengineo, maskini na watu ambao waliokuwa wanastahiki, lakini akajisahau mwanadamu. Na wakati mali imemjia akasahau kuwa mali hiyo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali akaona amepewa kwa ajili ya utukufu wake aliokuwa nao, au akaona amepewa kwa sababu ya uhodari na akili yake ya kibiashara. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuyakataa makundi yote mawili. Kundi la pili ni lile ambalo limenyimwa, lakini nalo halikuweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kujitizama makosa na mapungufu aliyokuwa nayo, bali akaona na kumsukumizia Allah Subhanahu wa Ta'ala eti Allah amemdharau. Ndugu wa Kiislamu, Allah anakataa makundi yote hayo mawili. Anasema kalla bal la tukrimuna alyatim, mambo hayako hivyo, halipewi kundi kwa sababu eti lina utukufu fulani wa kidunia na akili fulani ya kuwazidi wengine na halimunyimwi kundi kwa sababu ya kuonewa na kudharauliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah Subhanahu wa Ta'ala hukunjua riziki atakavyo na huzuia atakavyo. Yeye ndo anawajua waja wake. Kuna wengine kukunjuliwa ndiyo kheri kwa wao, na kuna wengine kunyimwa ndiyo kheri kwa wao. Mwanadamu anatakiwa aridhike na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali mwanadamu ajipime katika matendo yake. Kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahaduna ala taami almiskin watakuluna turatha aklan lamma watuhibbuna almala hubban jamma. Kalla idha dukkat alardu dakkan dakka wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ndugu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka vipimo na ametuwekea wanadamu katika sehemu nne akazitaja. Kalla bal la tukrimuna alyatim. Miongoni mwa jambo ambalo unaweza ukanyimwa kheri katika dunia hii na ukanyimwa mali na ukanyimwa baraka, hata kama mali umepewa, kwa sababu wewe si miongoni mwa wale ambao wanawatukuza na kuwaheshimu na kuwasaidia na kuwaenzi wale waliokuwa mayatima. La tukrimuna alyatim wala tahaduna ala taami almiskin, mmejisahau, hamuhimizani katika kuwasaidia waliokuwa nyonge. Jitihada zenu, nguvu zenu zinatumika hata kwenye mambo yaliyokuwa ya kipumbavu kabisa. Zinakusanywa pesa kwa ajili ya mipira, zinakusanywa pesa kwa ajili ya mambo yaliyokuwa ya haramu, na unamkuta mtu mfanyabiashara yuko mbele kwenye mambo hayo, lakini wakati huo huo yuko nyuma kwenye mambo haya ya kheri mengineyo. Na ndio maana anakuwa na pesa nyingi lakini zinakosa baraka. Mwisho wake watu wanazivuruga na yeye anaondoka hali ya kuwa ni mtupu hapa duniani, na akhera anajikuta vile vile hana alichokuwa nacho. Anaondoka hapa hana anachokichukua, hana anachokimiliki baada ya kuingiwa na sakaratil maut, na huko anakokwenda ni mizigo imemkusanyia juu yake. Watakuluna turatha aklan lamma, na hamjali katika machumo yenu, mnakula mirathi, mnakusanya mali hampimi, hamchungi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watuhibbuna almala hubban jamma, mapenzi yenu kwenye mali yamepindukia mipaka. Hata sala mnazidharau, hata ibada mnazidharau, achilia mbali ibada kubwa ya zaka na mengineyo. Ndugu wa Kiislamu, tujirudi, tujipime. Ni mwezi uliokuwa unatakiwa mwanadamu ajiandae kwa ibada nyingi, kwa tauba, kwa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuthirisha kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala za jamaa kuto kumpita mwanadamu, ibada ya kusoma Qur'an akithirishe, ibada yenye uwezo ya mwanadamu wa kusaidia asaidie. Huu ndio mwezi wa kuchuma na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi hughafilika ndani yake.
والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله قائد الغر المحجلين. اللهم صل وسلم وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. Ndugu wa Kiislamu, na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, mwezi huu wa Shaabani kama tulivyoashiria ni mwezi wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao mwanadamu anatakiwa afanye maandalizi ya kheri, maandalizi ya ibada, maandalizi ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuvuta tauba. Na mwanadamu, ijapokuwa Allah Jalla Jalalu amesema kwenye Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Ijapokuwa aya imezungumzia istiqama, na istiqama ni kuendelea mwanadamu, lakini tunakuta katika maandiko na katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sio kuendelea tu, bali kuna jambo la msingi nalo ni kukithirisha ibada kwenye nyakati maalum. Hii ni kuonesha hizi ni kheri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameziweka katika maeneo tofauti na ameziweka katika nyakati tofauti. Mwenye akili ni yule ambaye anayekimbilia haya akazinduka akafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, tukiwa katika mwezi huu wa Shaaban ambao umeanza juzi siku ya Jumatano, ni matarajio ambayo tunaelekea nayo kufika katika siku ambayo itaingia siku ya mwanadamu kushuhudia na kufuata suala zima la muandamo wa mwezi. Na hili wallahi huwa tupendelee kulizungumza sana, lakini wallahi tunafika pahali lazima tuliashirie ndani yake. Ni vema Muislamu anatakiwa awe anafuatia haya mambo, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kuingia kwenye ibada, ni mwezi ambao mwanadamu anatakiwa ahakikishe uingiaji wa ile ibada. Ndugu wa Kiislamu, matarajio ya kuzaliwa mwezi ni katika siku ya Jumanne, lakini kwa bahati mbaya siku hiyo ya Jumanne hauwezi kuonekanwa mwezi katika nyakati za jioni, kwani unazaliwa saa 10 na dakika 1 kwa saa za Imarati kama alivyoeleza mwanachuoni Ibrahim Jarwan, na vile vile utakuwa umezaliwa kwa saa 9 na dakika 1 katika nyakati za Kisuudia. Hii yote inaashiria, na vile vile wanasema kuwa huu mwezi sayaghrubu baada shams bidaqiqatin wahida, siku hiyo kwa kuwa utakuwa ni mdogo sana na umekurubiana sana na kuzaliwa kwake ni kabla ya kuzama jua kwa muda labda wa masaa mawili au matatu takriban au manne kwa wingi, basi huu mwezi utakuwa utazama baada ya jua kwa dakika moja tu. Ndugu wa Kiislamu, kwa mujibu wa hesabu hizo ni kuonesha kuwa siku hiyo ya Jumanne hauwezi kuonekana kabisa kabisa, sio kwa jicho bali hata kwa darubini yoyote unayojua yenye uwezo mkubwa wa aina yoyote unayojua wewe katika dunia haiwezi kuuona huo mwezi. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwa mujibu wa takwimu walizozitoa na ufuatiliaji wanazuoni hawa ni kuwa siku hiyo haitowezekana kabisa kabisa. Na siku ya pili yake ambayo utakuwa mwezi umeshapitiwa mzunguko Wa umri wa masaa kama 20 na 27, 28 utaweza kuonekanwa bila tabu yoyote. Kwa mantiki hiyo, wanazuoni wataalamu hawa wa upande wa Imarati wameeleza wazi kabisa katika hesabu zao za kifalaki kuwa siku tarajiwa ni siku ya Alhamis, ambayo na tunavyokwenda katika hesabu ya hapa Zanzibar kuanzia Jumatano mpaka Jumatano itakuwa ni mwezi 29. Kwa hiyo tarajiwa sana Ramadhani kuingia katika siku ya Alhamis, ambayo ni tarajiwa vile vile kwa kuwa mwezi utaanza katika siku ya Alhamis na kumalizia siku ya Alhamis vile vile, ambayo itakuwa ni mwezi 29. Siku ya Alhamis hiyo utamalizia na Ijumaa ndio siku tarajiwa, kwa sababu kuzaliwa kwake kutazaliwa muda mfupi sana unaofanana na huu katika mwezi, katika hiyo siku ya Alhamis ya kumalizia na kuingia katika Idi, na Ijumaa ndiyo siku tarajiwa. Ndugu wa Kiislamu, ama kwa upande wa Saudia katika takwimu zao, basi hili suala liko wazi mpaka sasa hivi, ni kuwa wao wanachokifuata hasa katika utulivu na mtu mwenye kufuatilia kilillahi, basi anagundua wazi kabisa kwa mujibu wa taarifa za kitaalamu zote, wao kwa mujibu wa takwimu zimeonesha mpaka sasa hivi ya kuwa wataanza kufunga siku ya Jumatano, siku ambayo kwa kweli kwa muandamo wa shar'i wanazuoni wanasema hakutokuwa kuna muandamo wa shar'i. Hatumzuii mtu anayetaka kufunga, lakini lengo la kuyazungumza haya ni kuwa wewe Muislamu katika zama kama hizi tulizokuwa nazo sasa hivi, zama ambazo teknolojia iko nyepesi kwako wewe kuifuatilia kwa muda huu wa kutosha kabisa, usisubiri mpaka mwisho wa mwezi kabisa alafu ukayumbishwa mwanadamu. Hebu fuatilia, tulia. Una uwezo wa lugha ya Kiarabu, una uwezo wa lugha ya Kiingereza, basi hebu zunguka katika maeneo tofauti, jiridhishe nafsi yako mpaka utakapoingia kwenye ibada, basi uingie kwenye ibada kwa utulivu. Ama kuingia kwenye sikukuu huko hakuna tatizo. Matarajio takriban tunatarajia watu wote wataingia katika siku moja, nayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Lengo la kuzungumza haya, wewe Muislamu, katika jumla ya mambo ya msingi ya kuyafanya katika kipindi hichi cha siku 20 na uzitumie katika kuhangaika ili kutizama uhalisia jinsi ambavyo utakavyokuongoza na kuthibitisha hichi ambacho tunakizungumza. Mwenyezi Mungu atujalie tukithirisha amali za kheri katika mwezi huu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati almusabbiha bi qudsi wa thalatha bikum min albariyati jinnihi wa insihi faqala azza min qailin alim inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم بارك لنا رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا رجب وشعبان وبلغنا رمضان وارزقنا صيامه وقيامه وتلاوة القرآن يا عزيز يا رحمن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاط بشفقة قلوبنا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي مشارق الأرض ومغاربها بعزتك يا عزيز يا رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا اليهود الغاصبين بعزتك يا عزيز يا رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم. ولا